Bodi ya nidhamu ya CAF imemfungia miezi 12 kutojihusisha na soka ofisa wa RS Berkane Madren kwa kujihusisha na kitendo cha kuingia uwanjani na kushinikiza wachezaji na maofisa wengine kumshambulia mwamuzi wa mechi ya RS Berkane dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kusababisha mechi hiyo kusimama kwa takriban dakika 5. Pia Madren amepigwa faini ya dola 100,000 sawa na shilingi milioni 230. Bwana, hizo ni taarifa kutoka pale Berkane, lakini pia kutoka pale Msimbazi. Nadhani wengi tunafahamu tukio ambalo liliweza kutokea pale kwenye mchezo wa marudiano wa RS Berkane ya nchini Morocco dhidi ya Simba Sport Club kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo tukio lile lilitokea baada ya viongozi wa RS Berkane kuingia uwanjani, lakini pia Madren mwenyewe huyu ambaye ametajwa hapo na kupigwa faini ya shilingi dola 100,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 230 kwa kitendo hicho kuambia wachezaji na maofisa wengine waingie uwanjani kwa ajili ya tuseme ni vurugu, ndiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo mwisho wa siku CAF imeingilia kati na kuweza kupiga faini, ama tuseme kamati ya maadili CAF imemfungia ofisa wa RS Berkane Majid Madrane kwa kipindi cha miezi 12 kwenye masuala yote ya michezo yanayohusu CAF baada ya kuleta fujo na kuingia uwanjani kwenye uwanja wa Mkapa dhidi ya Simba. Usiwe? Kwa hizo ndo taarifa ambazo zipo hapo. Lakini pia kuna baadhi ya comment ambazo pia mashabiki nimeona wamecomment, wanasema mashabiki tuna safari ndefu sana kwenye ufuatiliaji wa matukio. Naziona message nyingi sana zikiwasema wachambuzi, lakini sikumbuki kama nilimsikia mchambuzi akifurahia lile tukio. Issue walioshupalia wachambuzi walio wengi ni nini anasema huyu, comment yake ya kumalizia. Kwa hiyo nadhani ni taarifa hizo za tukio lile. Endelea kukaa na sisi kwa update za michezo na burudani. Hii ni Talent Online TV. Asante.